Sasa ndio tunataka kujua sisi watu wa Lamu ni magaidi? Makataa kwamba Jumapili kila mvuvi wa pweza tudazirikana mwambani. Jumapili kila mvuvi wa pweza tudarikana mwambani.
Wanaharakati pamoja na baadhi ya wakazi wa Lamu wametoa makataa kwa serikali wakisema kuwa kuanzia Jumamosi saa 2 usiku wataanza kutumia barabara zinazoelekea Lamu kama kawaida, wakidai kuwa amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 21 Mei mwaka huu tayari ilisimamisha utekelezaji wa marufuku hiyo ya usafiri wa usiku.
Na kama wenyeji wa Lamu, nashangaa baada ya koti kutoa amri ya kufungua barabara, mpaka leo barabara haijafunguliwa, barabara mpaka leo kuna kafyu. Nashindwa hii serikali ya kihuni, kwa sababu huu ni uhuni wanaofanya, kwa sababu sheria iko, Mahakama imesema barabara ifunguliwe. Tumeenda tena mara pili, wakaambiwa lazima barabara ifunguliwe. Leo mpaka dakika hii barabara haijafunguliwa. Kwa hivyo natoa makatao ya siku 7. Sisi Jumanne, siku ya Jumapili, Mungu akitujalia hai na uzima, sisi tutakuwa barabarani. Barabara waifungue ama waache kuifungua, watajua sisi ni kina nani.
Security measures must always be implemented within the framework of the Constitution and the rule of law. Uamuzi wa mahakama is not an option. It binds every individual. It binds every institution, regardless of the office, regardless of the status.
Kundi hilo linasema kuwa licha ya kupita takriban mwezi mmoja tangu amri hiyo kutolewa, bado wasafiri wanakabiliwa na vikwazo vya usafiri nyakati za usiku, hali ambao wanasema inaathiri shughuli za kiuchumi na maisha ya wakazi wa eneo hilo.
Amri ya mahakama lazima, hatumwambii Ruto tafadhali wala Murkomen tafadhali, lazima watii amri ya koti, lazima. Na sisi tutatoka na tutapita.
Road block ambao hii ni historia hakuna katika ulimwengu, ambao road block ambao kwamba tuliwekwa sisi watu wa Lamu. Na hili ni kwamba ikiwa masala kwamba wao walijiwekea, kwa sababu hii katiba ilikuwa inampa uhuru mwananchi kutetea haki, lakini wao wakaika bungeni kwamba bili ya ugaidi. Sasa ndio tunataka kujua sisi watu wa Lamu ni magaidi?
Wanaharakati hao wameonya kuwa endapo watazuiwa kutumia barabara hizo usiku wa Jumamosi, wataandaa maandamano ya amani kushinikiza utekelezaji wa kile wanachodai ni agizo halali la mahakama.
Jumamosi hii itakuwa 1 month since the court order was issued. The court order was issued on 21st of May. Tarehe 20 June ni mwisho wa mwezi tangu ile order itoke. Sisi tutashikana na viongozi wa Lamu na tutaondoka hapa Mombasa usiku tuelekee Lamu. We will leave here Saturday night tukishikana na tukiwafuata viongozi wa Lamu kwa sababu mahakama imesema hakuna curfew. So we will be standing on the right side of justice.
Hata hivyo, macho sasa yameelekezwa kwa vyombo vya usalama na serikali kuona iwapo kutakuwa na mwafaka kuhusu suala hilo au iwapo mvutano huo utazaa hatua zaidi kutoka kwa wakazi na wanaharakati. Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Alwi.
Thank you.